Tukirejea hapa Nairobi, mwenzangu Brian Mushiri yuko katika barabara kuu ya Mombasa. Awali alituelekeza tukaona hali ilivyo. Na Brian, kwa sasa hali iko vipi?
Shukran sana Nuru kutoka upande huu wa Mombasa Road. Hapa nilipo ni kiingilio cha expressway katika mji huu wa Mlolongo, na hali unavyoiona imetulia. Hakuna ambaye analeta vurugu, hakuna rabsha, lakini tumeona maafisa wa polisi wamekita kambi hapa na wameongezeka kwa wingi kwa muda uliopita, kwa hivi saa moja hivi iliyopita. Hata kuanzia jana tuliona uwepo wa maafisa wa polisi kuongezeka sana hapa. Tunaona pia biashara zinazidi kufunguliwa tu pole pole, moja kwa moja, lakini bado haijafika pale ambapo tunatarajia ama tunajua mji huu wa Mlolongo kuwa umefika, ikiwa ni mambo ya biashara, ukielekea barabara ya kuteremka kwenda mji mkuu wa Mombasa, na pia ukipanda upande wangu wa kushoto kuelekea jiji kuu la Nairobi. Ni hali tu unavyoiona, maafisa wa polisi wamekita kambi katika kiingilio kile cha hapa Expressway. Tunaona tu nyuma yetu pale, hatujapata kutathmini ni nini ambayo inachomeka pale, ni kipi kinachokuwa kinaendelea pale, lakini tunaona moshi. Kwa hivyo muda usiokuwa mrefu tutafika hapo tuweze kutathmini ni yepi, pengine ni mtu tu anachoma takataka zake za nyumba yake, huenda ikawa tu ni siku ambayo inaendelea kama kawaida. Lakini pia Nuru, ni ya manufaa ama ni vizuri kukueleza kwamba hapo awali tuliona helikopta ambayo tuliarifiwa hapa ni ya usalama ama maafisa wa usalama, ilikuwa inazunguka zunguka tu eneo hili la Mlolongo hapa katika kiingilio cha Expressway, na ilikaa hapa dakika kama 5 hewani ikizunguka, inateremka upande wa sema kufika Kitengela na pia kurudi hapa kuzunguka zunguka. Kwa hivyo ni hali ambayo tulizidi kuifuatilia, tulizidi kuiona na tunazidi bado kuiona. Hapo awali pia nilitembea eneo la Kitengela, ni mji ambao pia wiki iliyopita ulikumbwa na rabsha sihaba katika duka kuu la Eastmart. Nilifika hapo pia nikafika katika duka la Quickmart hapa Mlolongo. Kwa sasa zimesalia zimefungwa, lakini ikiwa bado tunazidi kufuatilia fuatilia tutaona kwamba ama tutaona kana kwamba zitafunguliwa duka hizi. Lakini kwa sasa Nuru, yote ambayo ya kuripoti hapa ni kwamba usalama umekita mizizi. Maafisa wa polisi ni wengi sana, wameongezwa hapa katika kiingilio cha Expressway, lakini tutazunguka zunguka tu barabara nzima ya Mombasa Road bado imetulia. Lakini nikurejelee tu ni kwamba kwa sasa tunaona moshi upande ule wa Quickmart, ile ambayo nyuma ya hapo Quickmart ya Mlolongo ni moshi ambayo tu tunaiona, hatujaelewa bado ni ya nini. Tunasema tu pengine ni jamaa tu wa hapa, huenda bado anachoma takataka zake, lakini ni kitu cha kuangazia kwamba pia maafisa wa polisi wale pale katika kiingilio hiki cha Expressway wanajipanga tena kwa tuseme pengine operesheni ya kuenda kuangalia kama tunavyoona, lakini kwa sasa moshi hiyo inazidi kuongezeka. Kwa hivyo taka sidhani itakuwa ni takataka kweli, lakini maafisa wa polisi wanajipanga, wanataka pengine kufika pale kuona nasi pia ni nini kinafanyika. Lakini kwa sasa Nuru, kutoka hapa Mlolongo niruhusu nitokomee, nikipata fursa nyingine ni kuje hewani ni kujulishe. Nuru, kwako studio.
Naam, shukran sana Brian. Nami natumai kwamba moshi huo unatokana na kuchomwa kwa taka ili tusiwe na wasiwasi.